Hello guys, welcome so much to TNC Kenya. Karibuni. Guys, kwa wenye hamjui, I'm a Kenyan na nafanyanga kazi Iraq. I have been here for the last, let me say 6 years. Yeah, and unaona hapa ni carpet naosha, nafanyanga kazi ya nyumba, naangalia watoto, usafi. Unajua ukiangalia watoto lazima wakae mahali pasafi. Yeah, so hapa nilimaliza kuosha nyumba na nikaona carpet ni chafu. And I had to do the necessary. Saa hizi ni wakati wa jua hapa. Ndio unaona naosha carpet. Carpet yenyewe ni hizi carpet dogo. Yeah, cause carpet za wakati wa jua zinakuanga kubwa sana. Such that hata mi mwenyewe siwezi ziosha, tunazipelekanga kwa car wash. Yeah, but wakati wa jua tunatumianga tu carpet, ka carpet tu kadogo kenye hakaezi eka joto kwa nyumba. Yeah, so hapa ni usafi watu wangu. Yeah, and for the time I have been in Iraq, let me say it have been a wonderful journey, although challenges have been here and there, but acheni niwaambie God is good cause hakuna kitu poa hata ukipata challenges and bado unaendelea and you are able to see your dreams coming true. Yeah, so I thank God. Yeah, venye nilikuja huku kwa maybe wenye hawajui, nilipata familia moja cause nikitoka Kenya nilikuja na kuja kufanya kazi ya nyumba. That's venye tuliongea na wadosi wangu. Hiyo time nilikuwa nafanyia familia kubwa ya watu 11 na kazi yenyewe ilikuwa ya usafi tu, hakuna kitu ingine, sikuwa napika, ilikuwa tu kufanya usafi, kuosha, kupiga manguo pasi, to make each and every place clean. Yeah, so it was an amazing family, very very amazing family. Yeah, cause saizi kutoka nitoke hiyo nyumba I had almost 3 years na bado huwa tunaongea na wao like families, yani walikuwa watu so so amazing. Yeah, so we acheni niwaambie the journey have been good. Yeah, nimewambia familia yenyewe ni poa but challenges ilikuwa poa but challenges zilikuwa tu like hatujawahi gombana na hiyo familia hata mtu mmoja, but most of the time nilikuanga mgonjwa juu ya weather change especially wakati wa jua. Cause unajua mimi nimetoka Limuru na kwetu Limuru unajua weather ya Limuru tu kukikuwa na joto tu kunakuanga na joto tu kidogo. That's in January, but hii time ingine yote kuna kuanga yani kucool baridi hivo. So kukuja kukaa kwa country yenye degrees zinaenda up to 50 degrees, hey, watu wangu acheni niwaambie ni unasikia kama kichwa inaweza pasuka. We, wakati mwingine nilikuwa tu nakaa hivi nauliza Mungu huko ni wapi? Cause acha nikuambie, nikianza kuosha, tuseme sasa nimeamka asubuhi, hata asubuhi hiyo unaamka tu kama umesweat, unaingia kazi unaanza usafi. Nakwambia, hey, nilikuwa nasikia sweat inatoka kwa mgongo, inaanguka kwa matako ta sweat. Hey, niambie sasa hii mwili ingine yote imesweat aje we. Yeah, but I thank God cause yani aliniwezesha nikafanya kazi na nikamalizia huko kwa hiyo familia. Yeah, and I moved back to Kenya, nikaenda sikuwa nirudi, but I went and shits happened. Yeah, na sasa nikasema acha nijaribu tena nifanye kazi na nione what's the way forward. So nikarudi. Venye nilirudi nikakuja nikapata familia ingine cause hiyo familia ingine sikuwa nimewaambia kuwa nitafanya nini nitarudi. So nikakuja nikapata familia ingine ya familia dogo ya watu watano. So that means ni baba na mama na watoto watatu. Nikikuja huku mtoto mdogo alikuanga 6 months. Yeah, na kuna huyo mwingine alikuwa 2 years na kuna mwingine alikuwa wa 5 years. We, nikaanza kuwafanyia kazi watu wangu we. Yeah, acheni niwaambie watoto ni stress, watoto ni stress tupu tupu we. Mi hao watoto nimewaangalia but I thank God cause we niliweza kuvumilia, but let me tell you we unaliliwa na watoto, unajua mi sikuwa nimezoea hivyo. Watoto wanakulilia mpaka unasikia kama kichwa inaweza burst. Hmm.
And sometimes unapata hata familia yenyewe, maybe baba na mama, sometimes unaona mnakorofishana juu ya watoto, but I thank God cause tuliongea, I went back to the office juu ya issue siwezi mention hapa, hizo nita mention nikitoka kwa hii nyumba. So nikarudi kwa ofisi na wakakuja wakanibeg, tukarudi because nilirudi juu cause by the way mi nilikuwa nimependa hao watoto na pia nilikuwa naona what they used to go through kama siyuko, sikuwa nimeona, but ile time nilirudi huku nilijua watoto walikuwa na go through a lot. So venye nilikuja nikawachukua watoto, niliwapatia love kama mama yao. So tukakaa na wao vizuri na tukakuwa tumezoeana, but pia wazazi unapata sometimes wanataka uangalie pia wao kama ni watoto. So inakuwa it's a big big challenge, but I thank God. Aha, niko hapa nimeng'ang'ana, and I thank God cause hey, by the way, hata acheni niwaambie kuna kitu poa. Hawa watu yani mimi huwa nawapenda cause unaona hata tukikosana they are always ready tukae chini tuongee. Unajua hiyo time hata mi ndio kichwa gumu yangu, walinijaribu tuongee, nikasema no. Yani nilikuwa nimechoka, nikaambia hapana. Kama mnataka tuongee, kujeni tuongee kwa ofisi, but walinibeg mpaka walinipigia simu nikiwa kwa barabara, wakanibeg wakanibeg nirudi tuongee, but nikakataa, nikawaambia kujeni kwa ofisi kama mnataka tuongee. So it was not like a very very big issue. So ndio walikuja tukaongea and I had to come back, nikaamua nirudi and give it another chance, and here I am. Nishamaliza contract, saizi nimekaa huku, hata mtu ukiniuliza unafanya nini huko, hata siwezi nikakwambia, but najaribu tu kukusanya kusanya pesa, si mnajua vyenye uchumi iko. Yeah, so but siwezi sema uchumi, mimi nasemanga kuwa ile time watu wanalia uchumi, they are those people who are doing great great work back in Kenya, so na wanapata pesa poa. So niko tu hapa nang'ang'ana and I thank God. We wasichana wenye wako Kenya, acheni niwaambie, let me tell you, maybe kama uko nyumbani and you are there, maybe unaweza taka kazi, we kuja ufanye kazi mtu wangu. Unajua huku kitu ya kwanza, hata kazi za huku za nyumba, yani si kazi mingi kama venye sasa kwetu tunaweza linganisha na kazi za kwetu, unaona. Cause acha nikwambie huku most vitu mingi sana unatumia ni machine. Like acha tuseme unaona mimi kama ni maguo natumia machine. Kama maybe ni kuosha nyumba na nini na nini, yani unapata hata kuosha nyumba vitu zenye unatumia, yani vitu zinafanya kazi yako ikue rahisi. Yeah, si kazi mingi, like sasa tuseme hata kama ni hizo carpet, unaona mimi naoshanga tu carpet ile nyepesi. Wakati wa jua tunazipelekanga wa baridi tunazipelekanga nje zinaenda kuoshewa huko. So kama uko pale unaweza taka kazi, kazi za huku si ngumu. Cause unaona ukiwa Kenya kama ni kuosha nguo, nyumba mingi utapata unaoshea watu na mkono na pia salary ni kidogo. At least huku ukikuja unaweza pata 30K yako or 35. Hata ukipatia familia yako wapatie 15K, usave 20K, ai utakuwa uko mbele mtu wangu. And unaweza rudi nyumbani na utimize ndoto zako. So kama uko pale maybe unaweza taka kufanya kazi, unaweza chukua namba yangu hapa, unipigie, mimi nitakuconnect. Yeah, mi sinanga wivu cause pia mimi nilisaidiwa and I thank God for the time I have been here. Yani hii time nakwambia imechange my life, imechange my life and that of my family. I thank God cause we mi nilileta sister zangu wawili huku and I thank God cause at least familia yangu hatuwezi sema ni venye tulikuwa. Saa hizi kukula na kukunywa sio shida kama hapo awali. So kama uko pale, just take my number, nitakuconnect hapa Iraq, ukuje ufanye kazi, and change your life and change that life of your family. Yeah guys, we acheni niwaambie life huku by the way ni poa, we like kukula. Haya, huku kukula ni poa, although hakuna zile chakula zetu zenye tunakulanga, but chakula zetu ni poa, but you know sometimes hata zinaweza kuwa chakula ni poa but huna hata pesa ya kununua. So ukikuja huku we ebu ona hapa venye nakaa. By then na venye najiona nimenona, ai Na hapa nakaa niko tu mslim mslim. Nakwambia nimeongezea weight mtu wangu. Ayayayaya, kutoka nikuje huku nimeongezea 5 kg. Nimejaribu kuchapa workout, naendelea tu kunona. So guys, kama unataka kazi, just take my number, ni text, alafu nitakuconnect. You should be below 35 years na ni kazi ni za wasichana tu peke yao. Yeah, so guys, hivyo kazi ni za wasichana warembo, yeah, in that age and lazima ukuwe pia na passport yako kwa mkono. Sisi huwa tutafutii mtu passport, wewe unajitafutia passport, unang'ang'ana, unakuja na passport yako. Yeah, na sisi tunakutafutia kazi na tunakulipia medical, transport na kila kitu. Sa wewe ni kupanga manguo zako na kutravel. Yeah, so that's how it is. So guys, nawapenda sana, kuweni na wakati mwema and kindly subscribe. Bye bye.